Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu yalivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi wa baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
akajibu akamwambia.
Wewe wasema.
Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema,
Hujibu neno. Tazama ni mambo mangapi wanayokushitaki.
wala Yesu hakujibu neno tena. Hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu wafungulia mfungwa moja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafungulie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema,
Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia.
Basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?
Wakapiga kelele tena. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba. Akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulibiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo praitorio, yaani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima. Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji la miiba wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu. Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe. Wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgota, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa vichwa wakisema,
Wewe mwenye kuliponya hekalu na kulijenga katika siku tatu, iponye nafsi yako ushuke msalabani.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, na pamoja na waandishi wakisema,
Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, tupate kuamini.
Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu,
Eloi, Eloi lama sabachthani.
maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema,
Tazama, anamwita Eliya.
Na mmoja akaenda mbio akaijaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema,
Acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha.
Naye Yesu akastaajabu, naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho.
Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema,
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwako na wanawake wakitizama kwa mbali. Miongoni mwao walikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia.